We, hapa dunia ndio imepata watu wana wivu. Malaika Norway amesema ile kitu iko kwa roho yake. Amenidescribe vizuri, ameona yeye. Kwa sababu watu pia wanaonanga watu tofauti. Unajua kuna wengine wanaona ninakaa kama nyani. Wengine pia wanaona I'm very very handsome. Yaani ni hapo ndio unaona mwingine bado anatusi tena hapo, anazidi kunitusi tena ati unaharibu jina ya handsome. Ah. Hata Biblia inasema don't praise yourself lest other people praise you. And that's what Malaika Norway said. Malaika Norway, kama kuna dada yako niletee. Hata wewe kama uko leta, kuja. Nilisikia unasema mtoto analialia.
Salama zi.
Mtoto akilia achana na hao. Hao ni hao, na wewe pia ni wewe. Solomon the proverb boy but man, yule alikuwa ameuliza, ameomba Mungu. Alikaa chini akaomba Mungu, alikuwa anataka wisdom. Hata baada ikilia chichi, amesema amejua huyo bado anasema nataka chakula. Sibura akifanya amejua Sibura inataka nini. So Solomon alikuwa na wanawake wangapi? Sijasema sijui nimeoa sasa niko na bibi bibi. Sijasema hivyo. Mimi najaribu tu kuongea. Okay, mbali na hiyo. Now let's say something here. Why do you think Wambo alivolunteer, alijitokeza kusaidia Senior Dave? Why do you think? And why do you think Anita didn't show up kusaidia Senior Dave? Now nilinyamaza na hii kitu muda mrefu, lakini sasa wacha nikuelezee. Wacha nikae vizuri nikuelezee. Leo niko mahali ya. Sasa wacha nikuelezee. This is how it is. Wambo, remember Wambo si mjinga. Nilisikia Anita anasema sijui wali act wakaenda kukutana na wao, sijui ndio Sede wakaenda kusanitize sijui ule mtoto ule Alice. Hata yule Alice kwa ile deal ya Anita. Alice amejua kila kitu. Alice amejua. Sasa wacha nikuelezee the reason why Wambo aliamua kufollow up each and every step kujua Senior Dave yuko wapi. Now let me tell you the reason why. Kwanza, number one, Wambo hakuwa lawama. Not that alikuwa sijui sasa anataka Dave muoe, sijui anajionyesha. No. Watu wengine wanachukua vitu vibaya sana. Dave kuoa Wambo, Dave ndio wanaamua. Mwanamke haizi lazimisha mwanaume kumuoa. Unanielewa? Wambo alikuwa anasaidia Senior Dave, alikuwa na follow up each and every step kwa sababu Dave alikuwa boss yake. Before even boss yake. Remember Wambo alipotea. Wambo alifanya nini? Alipotea. Na Dave ndiye alijitokeza. Akaenda akatafuta Wambo. Remember ile wakati Wambo alipatwa kule. Amelala kule kwa msituni, anakula nyasi. Dave akamchukua. Ile upendo Dave alimuonyesha, usidhani alisahau. Na usidhani hakuwa na hiyo video venye alikuwa. Aliona hiyo video vizuri sana. Dave akamchukua pale, akaenda akamnunulia mkate na maziwa akakula. Tena alikuwa na njaa zaidi. Nyinyi wacha kuwatch video blindly. Na kwa haya harakati yote ilipata kama Anita ameshaenda. Na Anita alipanga hiyo kitu before. Hizo manake mtu hawezi amuka tu asubuhi afikirie tu vile nakuacha. Nakuacha. Unapata amechukua vitu za nyumba, amechukua gari yako akaenda nayo. Hiyo ni kitu ambayo alipanga from the beginning. Hiyo ni kitu alipanga from the beginning. Even wazazi wake wamejua vizuri. Let's truth be told. So Wambo aliona mali Dave alimtoa. Alikuwa anatafuta Dave kama Dave alikuwa boss yake. Na amejua, ameangalia video za past video, ameona venye Dave alistruggle na yeye kumtafuta.
Kamungu
Baada ya hapo, remember, baada ya Mboka kupatikana,
Ayo. Muona hachari hala kwa sababu sambi yao kwamba hondo ama hebu rebongu ama hebu nikole ama
baada ya Wambo kupatikana, ndio Elvis akapotea. Sasa Wambo aliona sitakubali lawama mbili wanipate. Senior Dave amepotea kwa sababu ya mimi. Elvis alipotea kwa sababu ya mimi.
chesaide niniona pije kumwaza
Mimi ni mtu mmoja. Why can't I show up now? Why can't I show up?
kanamba hondo kaihengowe hondo kudivya mangowe kamba hashimana uwe akutula ni honda kana mama hwenda
Ili ninang'ani tutafute Senior Dave. Wambo amepitia. Wambo na Fred amepitia. Ndio maana nikisikia mtu anasema they are acting, mimi nasikia kuumwa. Fred ameenda hadi pale kwa msituni.
yani maana kwende zehu chana kwamba mnifa
Kama walikuwa na act. Nani aliweka zile shoka na panga na spade pale na nyundo?
ya
Nani aliziweka? Fred ameona hadi cheetah, alikimbia. Alafu unakuja na mbavu zako na joo inakaa kama joo ya ya mende.
kwamba webu
Jozi yako inakaa kama jozi ya mende.
na kuna ba paka saini
Unakuja unatuambia Senior Dave ana act.
wewe
Kuna dudu ingine inaitwa nyatiende ng'eny kwa Kijaluo. Ile dudu ikikuuma, for example imekuuma asubuhi saa 1, kesho tena saa 1 linaisha.
sasa nayo ba ya
Masikio yako inakaa hivyo kama huyu dudu. Anita, how many times do you want me to warn you?
muone Salim tena
Unasema vitastahili hata kidogo kusema mbele ya watu. Sasa wacha nikuelezee. Wambo akaona hivyo. Sasa this huyu Dave ameng'ang'ana na mimi, ameng'ang'ana na mimi akanipata, amechange maisha yangu, amenifungulia YouTube channel.
wangu wake afadhali
Kusema kweli mwingine nilikuwa alikuwa anasema ti oh, Wambo alichoma mtoto na uji. Wewe ulikuwa? Mbona unasikia rumor unakuja unaspreadia sisi rumor? Mimi hata kama alichoma mtoto na mavi. Wewe umesema yule wewe alimchoma na uji. Mimi hata nasema hivi. Hata kama alimchoma na mavi na petrol, I don't care.
kwa hivyo hata
Better Wambo that not, but not Anita. Amesimama na Senior Dave, amepiga watu teke, amefanya vivyote hadi Dave akapatikana.
haizo kadi yake haizo kadi yani kwamba hangu
Hana uoga, is courageous, is educated, amejua Mungu. You can't compare with that woman. So nikimalizia, nikikuja kwa Anita sasa.
afadhali udiamini yani
Sisi unajua, sisi tunaweza sema kila kitu. Wambo, Wambo, Dave, my Wambo, Dave, Wambo, Dave, Wambo.
kajalani kiamana kuliko tuno kaka
Lakini Dave is the final. Ndio maana nikisikia jamaa mwingine hapa, huyu kindevu huyu wa Caleb Classic TV, usijaribu.
yaacha
Mimi ukinijaribu, you'll know what you don't know.
yaona muhonyu yaka
You'll know what you don't know. Don't dare. Yes. Nilikuja kwa Anita. Haya yote ilipangwa na Liz, mama Kafue mdogo na baba Kafue. Hapa kuna watu watatu hapa. Wacha ni hesabu.
enda
Number 1, Alice, because Alice the causes. Number 2, Anita. Anita alituma Alice. Number 3, Mama Kafue. Number 4, Baba Kafue. Number 5, huyu mama huyu anaitwa Grace, huyu anaona Mama Joan. There were 5 people who planned this game. I included Anita there because what he showed us on media was not good. Sasa wacha nikuelezee.
pamoja neno bani
Wewe Anita unasema Wambo ameharibu ndoa yako. Ulisikia mahali Dave amesema naoa Wambo? Na ulisikia mahali Wambo amekuja kwa nyumba yako na polisi akakufukuza, msema toka hapa nataka Dave anioe. That's primitivity in the highest order. Lack of education is working.
kwani mashida mala duro kunywa
Lack of education, you are proving how lack you are, how dwarf you are, how dwarf you are.
kanu ni starehe etembo na
You are academic dwarf. You are proving us. So, wachana mambo mengi.
bade mojuto kwa nini
Wewe chukua kinembe yako peleka ngo kwa ngole.
eh nuhendesha yangu
I'm saying that without fear.
yani nikano kengo sasa kama ningia mu nyumbani aminaisha toi eki
Kata. Chukua reza. Kata. Peleka ngo kwa ngole. That's what I can tell you.
chiko jia na mimi chiko
Mambo mengi achana nayo.
Na ukinijaribu mimi nakuja Central nikae karibu na Senior, na nakuja Central nikae karibu na Senior, alafu mchezee mambo ya Nita, mambo ya Wambo, mambo ya Dave marrying Wambo, yeye ni yeye ndiye amejua venye atakuwa, lakini sisi kuja suggestion yetu anafaa muoe.
Wewe mzazi kwa baba Mungu ore kwa eh mohoka kipate chono bebe ya kwamba dicho
I'm coming the analysis tujue, je, tuli contribute for Freddy, we need to know how much ilitokea na amebaki pesa ngapi, manake our aim was to buy a car.
choro za kopani kopa yalo ayude saidi tena kwenda